Ndugu zangu, uimara na ukomavu wa miaka 47 wa CCM una misingi na mizizi yake kutoka enzi za TANU na ASP ambavyo baadaye viliungana na kuunda Chama cha Mapinduzi tarehe 5 Februari 1977 na hivi leo kinatimiza miaka 47. CCM imejengwa katika imani kuu tatu ambazo baadaye nitazitambulisha kwa misingi ya uanzishwaji wa CCM. Binadamu wote ni sawa na Afrika ni moja. Kila mtu anastahili heshima na kutambuliwa, kuthaminiwa utu wake. Ujamaa na kujitegemea ndio njia pekee ya kujenga jamii ya watu walio sawa na huru. Imani hizi ziliungwa mkono na kikao cha kamati kuu cha kwanza kilichokaa mkoani Mwanza tarehe 8 Septemba mwaka 1975 chini ya mwenyekiti hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na makamu wake hayati Abeid Amani Karume. Baada ya maazimio ya kamati kuu ya CCM, kazi ya kuanza kujenga misingi ya ubinadamu, amani na uhuru wa watu ilianza katika mapambano ya kuleta usawa katika jamii. Misingi hii ya CCM ilirithishwa kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwekewa misingi ya kikatiba na sheria ambayo inatumika katika kuongoza nchi. Kwa mantiki hii, serikali ya Jamhuri ya Muungano haiwezi kutenganishwa na Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
Nikaribishe Magu, karibu sana. Iliyoko mbele yako hapa ni kamati ya siasa ya wilaya ya Magu ikiongozwa na mwenyekiti wetu.
Tushiriki uchaguzi kwa uadilifu na kazi. Kimsingi chama chetu na historia yake kwa muda wa miaka 47, ukisema uunganishe na ile ya tano karibu kina miaka 70. Kwa hivyo kuna kazi nzuri ambazo zimeishafanywa, na zaidi zaidi kinachotusaidia ni ile ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Katika sura ya 10 ibara ya 251 ya ilani ya Chama cha Mapinduzi tuliahidi ilani yetu kama ndio sehemu ya mkataba kati ya wananchi na Chama cha Mapinduzi kwenda kupata serikali. Kwa hiyo tuliwapa viongozi wetu, madiwani wetu, wabunge wetu kwa ajili ya kwenda kutekeleza na kusimamia ilani hiyo. Sasa wakati tunasherehekea miaka 47, ule usimamizi mzuri wa ilani hatuwezi kutofautisha kati ya serikali kazi ilizozifanya na Chama cha Mapinduzi. Kazi nzuri za serikali, hiyo ndiyo sifa ya Chama cha Mapinduzi.
Kabla ya kusimama, basi wamalize ule utaratibu ambao walikuwa wanataka waufanye wa kuwapa kadi, lakini pia na hiyo zawadi ambao wameiandaa. Basi ningeomba utaratibu uendelee kabla sijamkaribisha mwenyekiti.
Anaitwa Titus Gabriel, alikuwa katibu wa Chadema kwenye kata yetu ya Magu hii makao makuu ya wilaya. Leo anarudi Chama cha Mapinduzi. Ni ndugu yetu Saidi Kishiwa, alikuwa katibu mwenezi katika kata ya Isandula. Kama yupo tunamuomba. Saidi Kishiwa alikuwa katibu mwenezi wa Chadema kata ya Isandula wa mkoa. Anakupa kadi, mpe mkono mwenyekiti, angalia kamera kule, angalia kadi yako ya Chama cha Mapinduzi. Karibu sana, hiki ndio chama imara, chama ambacho kiko vizuri.
Mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Binadamu wote ni ndugu, ni ndugu zangu na Afrika ni moja.
Binadamu wote ni ndugu na Afrika ni moja.
Nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote.
Nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote.
Nitajitolea nafsi yangu kuondosha umasikini,
Nitajitolea umaskini, kuondoa umaskini, ujinga, magonjwa, dhuluma.
ujinga, magonjwa na dhulma. Rushwa ni adui wa haki.
Rushwa ni adui wa haki.
Sitapokea wala kutoa rushwa.
Sitapokea wala kutoa rushwa.
Cheo ni dhamana.
Cheo ni dhamana.
Sitatumia cheo changu
Sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu.
wala cha mtu mwingine kwa faida yangu. Nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu
Nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu
na kuitumia elimu yangu kwa faida ya wote.
na kuitumia elimu yangu kwa faida ya wote.
Nitashirikiana na wenzangu wote
Nitashirikiana na wenzangu wote kujenga nchi yetu.
kujenga nchi yetu. Nitasema kweli daima,
Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko.
fitina kwangu mwiko. Nitasema kweli daima,
Nitasema kweli daima,
fitina kwangu mwiko.
fitina kwangu mwiko.
Nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM
Nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM
na raia mwema wa Tanzania na Afrika.
na raia mwema wa Tanzania na Afrika.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Imeruhusu mikutano ya hadhara kwa vyama vyote vya siasa, kufanya mabadiliko ya sheria mbalimbali za uchaguzi na sheria za vyama vya siasa kama mnavyoshuhudia au kama mlivyoshuhudia bungeni, ambapo vyote hivyo vimepitishwa. CCM oye! Kulipa fedha za ruzuku kwa Chadema kiasi cha bilioni 2.7, kufuta kesi za kisiasa kwenye mahakama mbalimbali, kurejesha wakimbizi wa kisiasa manyumbani na kuwashirikisha kwenye kujenga nchi yao, kuunda kamati za maridhiano ili kujenga mustakabali mpya wa taifa letu kwa falsafa ya 4R. Pamoja na jitihada zote, bado wenzetu Chadema wanapanga kufanya maandamano kwenye jiji letu la Mwanza tarehe 13. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu maandamano hayo. Rai yangu, sisi tuache kuandamana, sisi tuendelee kuchapa kazi na tuunge mkono shughuli zote na juhudi zote anazofanya rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, naomba kuelekeza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kuongeza wanachama na kuwasajili kielektroniki. Kuhimiza wana CCM wote kujisajili kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Kuhamasisha kila mwanachama kulipa ada. Kutoa elimu kwa viongozi watendaji ngazi zote, kuwajengea uwezo wa kiutendaji. Kusoma utekelezaji wa ilani wa CCM majimbo na kata zote. Natoa maelekezo mahususi kwa wenyeviti wa mitaa, vijiji, vitongoji vyote mkoa wa Mwanza kusoma mapato na matumizi kwenye mikutano ya hadhara ili kuondoa manung'uniko kwa wananchi. Waheshimiwa madiwani, naomba hili mlisimamie. Katika kuteua wagombea, hakikisheni mnateua wagombea wanaokubalika na kwa maelekezo ya Halmashauri Kuu Taifa na sisi mkoa tutafuatilia kwa karibu jinsi mtakavyofanya uteuzi. Haya ni maelekezo ambayo yalifanyika kwenye NEC iliyopita. Kusikiliza kero za wananchi na kuzitatua, sio kusubiri viongozi wa kitaifa wanapokuja tunashuhudia mamako ya wananchi. Hili jambo ni aibu na sisi viongozi tupo. Napenda kuwafahamisha wana CCM wote hususani wanawake kujitokeza kugombea kwenye nafasi za uongozi kwenye chaguzi zinazokuja. Mwisho kabisa niwatakie kila laheri katika maadhimisho ya miaka 40 ya kuzaliwa kwa CCM ambapo kimkoa yamefanyika leo hapa wilayani Magu.